Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC imeanzisha utaratibu mpya utakaowezesha watu wasioona kupiga kura kwa kutumia daftari la nukta nundu ambao limesambazwa kwa vyama vyote vya siasa na wadau wa uchaguzi mkuu. Mkurugenzi wa uchaguzi wa NEC Dr. Wilson Mahera Charles amesema tume imejipanga kikamilifu kuhakikisha uchaguzi wa Oktoba 28 unafanyika kwa ufanisi wa hali ya juu. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Gervas Mwatebela.
Hapo awali watu wenye ulemavu wa macho walishiriki katika uchaguzi kwa kusaidiwa na watu waliowaamini ili kuwachagua viongozi waliowataka. Hatua hiyo inadaiwa kuwaondolea usiri katika zoezi la upigaji kura. Kuelekea uchaguzi wa mwaka huu, NEC imeamua kuanzisha jalada la nukta nundu ambalo litamwezesha mpiga kura mwenye ulemavu wa macho kupiga kura kwa siri bila kuhitaji msaada wa mtu mwingine.
Lakini pia kama mlivyosikia jalada la nukta nundu ambalo linaitwa tactile ballot folders kwa wale watakaoweza kulisoma wasioona, ili kusudi kuweza kupigia kura. Kwa wale wasioweza kusoma ndio hawa ambao kama wamesema sheria ipo, yeye mwenyewe anamchagua mtu ambaye anamwamini, ataenda naye, ataenda kumpigia.
Kwa upande wa wadau wa uchaguzi, wanasema ni hatua muhimu kuelekea uchaguzi mkuu.
Kura zote huwa zinapigwa katika mazingira ya siri, kwa sababu siri ya kura ndio amani na ndio salama ya muhusika.
Kwa hiyo nilijitahidi kutengeneza hivyo, na bahati nzuri walipoitwa wenzangu wakaipitisha, na sasa ndio leo itaenda kutumika katika nchi hii.
Utaratibu wa zamani ambao walikuwa wanautumia ulikuwa unakuwa mtu anasindikizwa na mtu, na mtu wakati huo alikuwa anatumia nafasi ile kumchagulia mlemavu mtu asiyemhitaji au mgombea asiyemhitaji. Lakini leo NEC imefanya jambo la kihistoria.
Ushirikishwaji wa namna hii tume waendelee kutushirikisha kwa kila jambo ili tuje tujadiliane, tuweke pamoja, maana uchaguzi ni kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania na sisi ni Watanzania.
Katika hatua nyingine, NEC imekabidhi nyaraka muhimu za uchaguzi zikiwemo orodha ya vituo vya kupigia kura, nakala tepe, mfano wa karatasi ya kura ya urais na makamu rais na jalada la maandishi ya nukta nundu.
Jipanga vizuri sisi upande wa tume kuhakikisha kwamba vifaa mpaka sasa hivi asilimia kubwa ya vifaa imeshafika kwenye majimbo. Tunachofanya sasa ni kuvipeleka kwenye ngazi ya chini na vile vilivyosalia tutavifikisha. Kwa hiyo swala la kwamba vifaa vitachelewa kufika kwenye vituo asilimia kubwa halipo.
Aidha, NEC imevitaka vyama vya siasa kupeleka majina ya mawakala watakaoshiriki katika uchaguzi ili waweze kuapishwa Oktoba 21, ikiwa ni siku 7 kabla ya kufanyika kwa uchaguzi mkuu. Gervas Mwatebela, TBC.